Hapa tupo kitongoji cha Kimbo. Ni kitongoji ambacho kina wakazi kama makazi kama watu kama kwa maana ya nyumba kama 55 ama zaidi ya hizo, ambao kuna watu wengi kidogo eneo hili. Lakini pia kuna kitongoji cha jirani na hapa kinaitwa Mtonga, nacho pia kina watu wengi. Lakini pia hapo jirani kitongoji cha Igoga pia nacho kina watu wengi sana. Sasa eneo lote hili la vitongoji vitatu hivi, shule ya msingi ya Kanikelele iko mbali sana. Kwa wananchi hawa hiki kitongoji cha Kimbo waliamua kuwa na wazo la kwao wenyewe la kujaribu kuwa na shule shikizi hapo kwa ajili ya watoto wao wanaoanza shule. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa, wameanza kulipa baadhi ya gharama za kununua hili eneo wao wenyewe, lazima mjipigie makofi mengi sana. Lakini pia ambacho nakiomba hapa sasa hivi kwangu mbunge na viongozi, wanatamani serikali sasa iweze kuwaunga mkono kwa ajili ya eneo hili ili kusudi ndoto yao ya kuwa na shule hapa liweze kutimia. Na mimi mbunge nimekuja leo, tuko na mwenyekiti wangu wa kitongoji hiki, lakini pia tuko na kitongoji wa kitongoji cha Luganga, tupo na kitongoji wa kitongoji cha Mtonga yuko hapa, kitongoji cha Igoga wako hapa, wako baadhi ya wajumbe wa serikali, tunaye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kanikelele. Hii ni kuonyesha kwamba hii ajenda sasa sio ya kitongoji tu, ni ajenda ya kijiji kizima cha Kanikelele. Na mimi mbunge ambaye nimekuja hapa na wenzangu, ajenda ni kwamba hii shule ni lazima ijengwe. Kwa nimekuja hapa rasmi kuchukua hoja hii tuipeleke serikalini, tutafute fedha mapema, tupate shule shikizi hapa kitongoji cha Kimbo. Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa na mradi mkubwa wa kujenga shule shikizi katika jimbo la Lupembe. Hivi tunavyozungumza tumeshajenga shule tatu shikizi katika jimbo la Lupembe. Kwa hiyo ombi hili hapa kwa Mheshimiwa Rais sio ombi geni, na mimi naamini Rais hili jambo atafanya mapema sana. Na kwa sababu wananchi wenyewe kwanza wameonyesha utayari wa kwao wa kuanza kufanya kazi, serikali na mimi mbunge lazima tuwaunge mkono kwa jitihada kubwa sana. Na ninaamini wananchi wa maeneo haya wakipata hii shule, watoto wengi ambao hawasomi, unaona kule ng'ambo kwenye ile milima mingi ile, wako watoto kule hawasomi shule kwa sababu ya umbali kwenda shule ya Kanikelele. Naamini wote hawa wataanza kuja kusoma hapa shule, watapata elimu bora kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu ya Tanzania.
Jina naitwa Cosmas Choroko, ni kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Kanikelele. Pale shule ya msingi Kanikelele tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi. Hivyo tunaweza tukasema hiki kijiji ni kikubwa sana na kina uhitaji wa shule nyingi ukilinganisha na vijiji ambavyo tumevizoea au tuna uzoefu navyo. Pale tuna idadi ya wanafunzi wasiopungua zaidi ya 550 hadi 600. Kwa kijijini ni idadi kubwa sana, tofauti na mjini. Hivyo changamoto, watoto wengine wanatoka umbali mrefu sana, kama vitongoji ambavyo amesema mheshimiwa mbunge, Mtonga pamoja na hiki kenyewe kina wanafunzi wanatoka huku karibia umbali wa kilomita 3 na zaidi hadi 4 kufika kusoma pale. Kwa hiyo ujenzi wa shule hii nadhani utasaidia sana kupunguza idadi ya watu kule na vile vile kuongeza kiwango cha elimu katika kijiji hiki, kwa sababu kuna idadi ya wanafunzi ambao hawafiki shuleni kutokana na mazingira ya umbali. Kwa hiyo shule hii itakuwa imesaidia sana kwa wanafunzi hao ambao wanakosa fursa ya kuja shuleni kutokana na mazingira ya umbali.
Kwa majina naitwa Emi Isaya Mpolo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kimbo, eneo husika ambapo tulipo. Sio na kitongoji, baada ya kuona kuna changamoto ya watoto kutokufika shuleni kulingana na umbali, utoto ulikuwa mwingi, watoto wetu walikuwa waendi shule. Tukagundua kwamba ni umbali wa shule ndio maana watoto wanashinda. Kwa hiyo na kitongoji tukaamua kuanzisha shule shikizi mahali hapa tulipo. Wana kitongoji tukatia nguvu, tulianzisha tukaanza kwanza tulitafuta eneo mahali hapa tulipo. Tumetafuta eneo tukapata. Na tulipopata tukaanza kazi, nguvu kazi ya mawe kuyaleta sehemu husika ili tuanze ujenzi wa shule shikizi. Na pia tukashatoa tofali zipo pale mahali pale, tofali mbichi sio za kuchoma. Baada ya hapo tukalia kilio chetu kwenye serikali ya kijiji husika kwamba wenzetu tumeona tutafute uwanja sehemu husika kulingana na watoto wetu wanapotembea umbali kulingana na jiografia ilivyo.
Ya kijiji cha Kanikelele. Serikali kilio chetu kimetusikia mpaka kufikia leo hapa. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge amefika mahali hapa, anatuunga mkono na yeye ameangalia mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge, aendelee kutuunga mkono ili kijiji chetu kulingana na jiografia kiweze kugawika.
Serikali ya kijiji cha Kanikelele, utayari wetu sisi kwa kuunga mkono juhudi, jitihada au mafikirio ya wananchi kujenga shule kwenye kitongoji cha Kimbo. Sisi wananchi kama kiongozi tumeitisha mkutano wa hadhara ili tuweze kulizungumza jambo hili, tuungane na wenye kitongoji wa kitongoji cha Kimbo na hatimaye kitongoji cha jirani, lakini kijiji kizima. Tumeitisha mkutano siku tunaibua miradi. Huu mradi wa ujenzi wa shule shikizi Kimbo ni mradi ambao umeibuliwa na wananchi na ni kipaumbele zaidi. Na kwa maana hiyo tunaungana na mheshimiwa mbunge ambaye kwa kweli ametuhamasisha, tumeshauriana naye na tupo tayari kufanya kazi hii kwa nguvu zote kwa sababu ni mradi ambao tumeuibua.
Naitwa Nyota Godfrey Mlipanga Lupembe wa kitongoji hiki husika cha Kimbo, kijiji cha Kanikelele. Kwanza kabisa nianze na kumpongeza Mheshimiwa mbunge Edwin Enos Swalle wa jimbo la Lupembe kwa kitendo cha kuahirisha shughuli zake zote za kimajukumu kuja kutatua kero hii ya kuhakikisha shule shikizi Kimbo kijiji cha Kanikelele inajengwa, kwa sababu hili ni tatizo la muda mrefu. Wanafunzi muda mrefu wamekuwa wakiteseka, tukizingatia sasa hivi watoto wanaanza shule darasa la kwanza wakiwa wadogo. Kwa hiyo kufukuzia elimu masafa marefu imekuwa shida. Hatimaye watoto wanaweza wakafika mahala wakawa wanaishia njiani, tukawa tunawalaumu kwa nini hawafiki shule. Tatizo umbali. Kwa hivyo shukrani zimuendee sana Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupembe. Tumejipanga vizuri kwa sababu toka mwanzo tumeanza kushiriki shughuli za kimaendeleo. Sambamba na kushiriki, tumeanza kwanza kununua uwanja kwa mwenye eneo. Tumenunua uwanja kwa fedha kubwa na tumejitahidi kulipa, ingawa bado tunadaiwa baadhi ya maeneo. Hilo naomba niwe muwazi. Lakini pia hapa tulipo kuna tripu 8 ama ndoli 8 tumeshazileta za mawe, zipo eneo husika. Matofali mabichi tulifyatua mwaka juzi, yapo hapa. Tulikuwa tuna mpango wa kuanza kusimamisha jengo angalau kuonyesha kwamba sisi wananchi tuna mpango gani. Lakini kwa sasa namshukuru sana Mheshimiwa Edwin Enos Swalle kwa maana ya Mheshimiwa mbunge kufika hapa. Niseme kwamba amekuja kututia nguvu kazi zaidi, kututia mori zaidi kwamba serikali sasa ipo nasi na tuwe na matumaini kwamba serikali imekuja kuhakikisha shule shikizi Kimbo inajengwa.
You are watching Digital News Tanzania.